Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya tatu. Wakafika kwenye chumba anachoishi Jennifer, na walipoingia ndani walimkuta Mr. Salim amekaa kwenye kiti na alionekana kuwa na hasira sana. Jennifer akamvuta nje Jafet na kufunga ule mlango, huku akiwa anamuongoza kwa njia ya nyuma ya pale wanapoishi. Yaani hadi Jafet mwenyewe akamshangaa Jennifer huku akimuuliza.
Ni nini hiki Jeni?
Jennifer alianza kuongea na Jafet kwa sauti ya taratibu kabisa. Jafet, umemwona mjomba pale ndani alivyofura kwa hasira? Mimi hadi nimeogopa. Kwa hiyo wewe ondoka, alafu nitakuja kukuelezea vizuri baadaye.
Mbona sielewi Jeni? Yule ni mjomba wako kweli?
Naomba acha mawazo ya kijinga Jafet. Sitaki matatizo, naomba uondoke. Basi Jafet akaondoka zake, ila moyo wake ulikuwa ukimuuma sana. Yaani alijihisi vibaya sana kwenye moyo wake. Wakati Jafet akikaribia kufika hostel, akaitwa na rafiki yake John, na hapo akasimama ili kumsikiliza.
Hivi Jafet, utaweza kupambana na yule baba kweli? Una maana gani? Unajua nakuonea huruma sana, yani sana. Jennifer pale unavyomuona anasomeshwa na yule baba, anapewa kila kitu na yule baba, halafu aje agundue kuwa kuna kijana chuo anamdanganya msichana wake. Unadhani yule baba atakuelewa kweli? Kwa hiyo unamjua? Ndiyo, namjua. Yule baba na familia yake, na huyo Jennifer wako ni mchepuko wake. Nimepewa habari yote na yule baba, na ndiye anayempa Jennifer kiburi hapa chuoni.
Jafet aliona tu kichwa chake kikizidi kumuuma kwa haya maneno, akaamua kuachana na John hapa na kurudi zake hostel. Ila Jafet alipokuwa hostel, kiukweli hakuweza hata kulala, kwani alijikuta akiwa na mawazo mengi sana. Alishika daftari, vitabu, sijui mitihani, vyote alishindwa kusoma. Kisha akajiambia mwenyewe.
Kwani mimi ni mjinga? Natakiwa kwenda kupambana na yule baba ili nijue mbivu na mbichi. Mbona yule Hamisi nilipambana naye? Ah, natakiwa kusimama kiume. Ngoja niende tena.
Basi Jafet akainuka na kujiweka ujasiri ili aende tu na akatambue huko huko ukweli, maana vile alivyotolewa na Jennifer ni ngumu kwake kutambua ukweli. Basi Jafet alitoka hapa hostel na moja kwa moja akaenda kwenye chumba ambacho Jennifer anaishi, na alipofika tu alifungua mlango na kuingia, kwani alikuwa na jazba sana. Basi alimkuta Monica ambaye alishtuka kidogo na kumwambia, "He, Jafet, unaingia bila hodi? Kama ungekuta anavaa je, ingekuwaje?" Jafet alitulia kimya kidogo, alafu akaenda kukaa na kumuuliza Monica,
Huyu Jeni yuko wapi?
"Ha, wewe si ndio ulikuja na Jeni hapa? Unaniuliza mimi tena kuwa Jeni yuko wapi jamani?"
Unajua Monica, sijaja hapa kwa maskhara au kwa utani. Nijibu, Jeni yuko wapi? Nataka uniambie ukweli. Yule Salim ni nani kwa Jeni?
Kusoma hujui, ina maana hata picha huoni. Sasa unataka mimi nikwambie nini?
Monica, Monica, mimi sijaja kwa utani hapa. Niambie ukweli. Salim ndo nani?
Kwa kifupi, Mr. Salim ni mjomba wake Jeni, na yule ndiye anayemsomesha Jeni. Na hata hiki chumba ambacho mimi na Jeni tunaishi, basi ni yule mjomba wake Jeni ndiye anayelipia kila kitu hapa.
Mjomba wake kivipi? Nataka unieleze vizuri.
Ka! Ina maana wewe hujui maana ya mjomba? Kwani wewe huna wajomba? Mjomba ni kaka yake na mama. Kwa kifupi, mjomba ni kama mama. Kwa hiyo yule Mr. Salim, kwa maana nyingine unaweza ukasema ni mama yake na Jeni.
Unajua, msinichezee akili yangu. Yaani msinichezee akili kabisa. Yule Salim jina lake tu ni la Kiislamu. Kwa hiyo inaonyesha wazi ni Muislamu.
Sababu kubwa ya Jeni kuachana na Hamisi niliambiwa kuwa ni dini. Alafu unataka kuniambia huyo Salim na Jeni wana undugu wakati Jeni ni Mkristo?
He, we Jafet, ni wa wapi wewe? Umetoka mkoa gani wewe? Ina maana kwenye ukoo wenu hakuna Wakristo na Waislamu? Yule Jeni mama yake ni Muislamu na baba yake ndio Mkristo. Sasa unadhani Jeni hawezi kuwa na ndugu Waislamu? Mbona sababu yako haina mashiko jamani Jafet? Halafu kitu kingine kuhusu Hamisi, ongea vizuri na Jeni. Hakumpenda Hamisi. Hata hivyo baba mzazi wa Jeni hataki mwanawe aolewe na Muislamu, na hiyo ndo sababu. Ila Mr. Salim ni mjomba wake kabisa, ni kaka yake na mama yake Jeni. Kama nakudanganya ukienda na Jeni kwa mama yake, naomba muulize, atakwambia tu. Jafet alitulia kidogo na kuuliza tena.
Kwa hiyo Jeni kaondoka na huyo Salim?
Ndiyo, na hata hivyo Jeni alikutoa kwa haraka. Unadhani ni rahisi kumtambulisha mwanaume hivyo kwa wazazi wake? Yule Mr. Salim ni kama mzazi wa Jeni, yani ndiye anayemwangalia Jeni kwa sasa.
Kwa hiyo Jeni si atarudi leo?
Ndiyo, atarudi.
Basi namsubiri hapa hapa, maana nahitaji majibu kutoka kwake pia.
Makubwa haya, msubirie. Monica hakuwa na mengi ya kuongea, ila Jafet alikuwa na mawazo sana. Yani haya maneno kama ni kama hayaamini vile. Jafet alikaa humu chumbani kwa kina Jennifer hadi saa 4 usiku, ila Jennifer hakuwa amerejea, na kumfanya Jafet azidi sana kuumia moyo wake. Basi akainuka na kumwambia Monica,
Mimi naondoka, ila naomba huyo Jennifer akirudi basi anipigie simu. Sina raha kabisa mimi. Moyo wangu unaniuma sana mimi. Sina amani kabisa. Mwambie anipigie simu, maana kazima toka mchana hapatikani hewani.
sawa, nitamwambia, hata usijali shemeji yangu, akirudi tu atakupigia simu. Basi Jafet akaondoka zake, ila alikuwa na mawazo sana kiasi kwamba hakuwa na raha ya kufanya kitu chochote kile, maana kwa sasa alikuwa akimpenda sana Jennifer na alimuona Jennifer kuwa mwanamke wa pekee katika maisha yake. Jafet alifika hostel na kujilaza tu, ila hata usingizi haukuja, kwani alikuwa akisubiri simu ya Jennifer tu. Muda kidogo simu yake ikaanza kuita na akajua ni Jennifer na kumfanya furahi sana, ila alipochukua simu aliona ni namba ngeni, ila aliipokea hivyo hivyo na kuanza kuongea nayo.
Halo, nani mwenzangu?
Mimi Martha.
Sasa Martha, unataka nini usiku huu?
Mbona mkali hivyo kaka? Kwani tatizo ni nini? Mama huwa anakupigia simu mapema, ila huwa unasema upo bize na masomo. Ndio maana mimi nimekupigia usiku huu.
Kwanza, nani kakununulia simu? Umeanza mchezo mchafu sio?
Hapana kaka, hii ni simu ya mjomba Michael. Nimemwambia kuwa leo nataka kuongea na wewe, ndio akanipa simu yake.
Ni nini kinaendelea kati yako wewe na mjomba Michael hadi akuachie simu yake usiku? Ni saa 5 sasa hii Martha. Kitu gani kinaendelea kati yenu?
Kaka jamani, kitu gani kiendelee kati yangu mimi na mjomba jamani kaka? Mbona unaongea maneno makali hivyo?
Naona umeanza tabia za kimalaya. Sipendi kabisa wanawake malaya. Kwa nini usiwe kama mama? Mbona mama yetu katulia sana? Sasa unatembea na mjomba kweli Martha?
Jamani kaka jamani, wewe ndio wa kuongea maneno hayo kaka jamani?
Hebu kwenda huko. Na hili jambo nitajadiliana na mama kesho. Huu ni ujinga mkubwa kabisa. Yaani mjomba hajaona wanawake wengine hadi anatembea na mtoto wa dada yake. Nimechukia sana. Na nikirudi huko jiandae kujibu maswali yangu. Mbwa malaya we.
Kwani kaka imekuwaje jamani? Mbona umekuwa mkali hivyo? Hata sijakwambia lengo la kukupigia simu.
Kwenda huko na urudishe hiyo simu haraka. Ngoja nimpigie mama.
Jafet alikata ile simu na alijikuta amepaniki sana. Yaani yale mambo ya kwa Jennifer yalimchanganya akili yake kwa muda huo. Akatoka hadi mule hosteli kwa ambavyo amepaniki kwa huo muda. Jafet alikaa nje na kuchukia sana, huku akisonya peke yake na kusema.
Bora kuzaa watoto wa kiume kuliko hao wa kike. Ni mbwa kabisa. Yaani mbwa. Anatembea na mjomba wake bila hata aibu. Sikupata kufikiria kabisa. Watoto wa kike sio watoto kabisa.
Kisha akaanza kumpigia simu mama yake, na muda mfupi tu simu ikapokelewa Yaani Jafet hata kuanza na salamu kwa mama yake, bali alimjia juu tu swala lake.
Hivi mama, ndio mambo gani haya mnayofundisha watoto wa kike?
Kwani vipi mwanangu?
Kweli kabisa mama, Martha ni wa kutembea na mjomba Michael. Kwanza sio mjomba wangu yule kuanzia leo. Simtambui kama mjomba, namuita Michael. Yaani Martha anafanya uchafu hapo hapo nyumbani na nyie mnamwangalia tu.
Uchafu gani tena mwanangu?
Chunguzeni hao watoto. Sijapenda kabisa huo uchafu. Muda huu simu ya Michael inafanya nini kwa Martha? Yaani Martha akashindwa kuchukua simu yako wewe hadi achukue simu ya Michael kuwasiliana na mimi. Kuna nini kinaendelea ambacho wengine hatujui? Michael ni mdogo wako kweli? Au ni kitu gani? Kwa nini wengine tunazaliwa katika miukoo yenye laana kiasi hiki?
He! Wewe Jafet mwanangu, umechanganyikiwa au ni kitu gani? Leo hapa nyumbani kuna tafrija. Si unajua mdogo wako Luka kamaliza darasa la 7? Basi leo ndio tulikuwa tunamfanyia tafrija kidogo. Ndugu wote tupo hapa. Ndio muda huu Martha kaomba simu ya mjomba wako Michael. Tena mimi ndio nilikuwa na mjomba wako tunaongea naye. Basi akampatia pale. Maana ina muda wa maongezi ili aongee na wewe. Hata nimeshangaa Martha amerudi analia. Kwani tatizo ni nini mwanangu?
Wachungeni hao watoto wa kike.
Kisha Jafet akakata simu. Yaani alikuwa na hasira tu, kwani mawazo yake yote yalikuwa ni juu ya Jennifer. Na hivi akimpigia simu ampati hewani. Ndio kabisa alizidi kuchanganyikiwa. Kiukweli leo Jafet hakupata usingizi kabisa, kwani alikuwa akingoja simu ya Jennifer, na alikuja kulala kidogo pakiwa pameshakucha, na alipoamka alijiandaa sio kwenda darasani, bali alienda kwenye nyumba anayoishi Jennifer na Monica. Jafet alimkuta Monica tu akijiandaa kwenda kwenye kipindi. Yaani Jafet hata hakusalimia zaidi ya kumuuliza Monica.
Yuko wapi Jeni? Tuseme jana hajarudi?
Monica akapumua kidogo. Jafet akamsogelea karibu na kumwambia.
Unataka kutengeneza uongo eh? Yuko wapi Jeni?
Monica akajiuma kidogo na kujibu, Jeni kaenda kwenye kipindi. Jafet alichukia kwani alijua kwa moja kwa moja huyu Monica anamdanganya. Basi alimwasha kibao cha nguvu sana Monica, hadi Monica akamshangaa na kusema kwa hasira, wewe Jafet, wewe una wazimu? Una wazimu wewe mwanaume? Na kuuliza una wazimu? Unaninasa mimi kibao? Ni kwa nini usisubiri kumnasa huyo Jennifer wako? Jafet akachukia zaidi na kumnasa Monica kibao kingine. Yaani Jafet alikuwa na hasira sana kwa muda huu. Basi Monica na yeye akajikuta hasira zikimpanda na kumrushia Jafet kibao. Hapa ndio Monica akawa kama ameamsha hasira za Jafet vizuri, kwani Jafet alimpiga Monica ngumi ya pua na kufanya Monica aanguke chini na kuanza kutoa damu puani. Kitendo hiki kwanza kilimnyong'onyesha akili ya Jafet na kumfanya ainame pale Monica alipoanguka na kuanza kumuita.
Monica, Monica.
Monica alitikia kwa mbali sana. Basi Jafet alimsikia na kumuinua, ila damu zilizidi kumtoka puani, ikabidi Jafet amlaze tena na kuanza kumpatia huduma ya kwanza. Wakati Jafet akihangaika hapa, ni muda huu ambapo mlango wa hiki chumba ulifunguliwa na aliingia Jennifer, na moja kwa moja na yeye alienda pale chini alipokuwa Monica. Jamani Monica, imekuwaje Monica wangu jamani? Jafet hata hakuwa na cha kueleza. Basi Jennifer akamwambia Jafet, kachukua usafiri tumpeleke hospitali. Yaani akili ya Jafet kwa muda huu ilikuwa inafanya kazi kwa shida sana, kwani alitamani kumuuliza Jennifer alipokuwa huko akitamani kumpatia huduma Monica. Basi Jafet akaleta usafiri na walimpakiza Monica hadi hospitali. Kisha Monica akaanza kupewa huduma, yani ni kama Jafet alikuwa amechanganyikiwa hivi. Jennifer akamfata na kumuuliza, kwani imekuwaje Jafet jamani? Imekuwaje? Jafet akamwangalia Jennifer na kumwambia,
Naomba unisamehe Jeni. Naomba unisamehe sana. Nilikuwa na hasira sana ya kutokukuona wewe. Sasa Monica alivyokuwa ananijibu ndio nikampiga ngumi. Hata sikutaka kufanya hivi. Tafadhali naomba mnisamehe.
kaa Jafet jamani, kwa nini lakini unafanya mambo ya kijinga namna hii? Ngoja nikamwangalia kwanza huyo Monica. Basi Jennifer alienda kumwangalia Monica kuwa anaendeleaje kwa huu muda. Jafet alikuwepo tu haya maeneo ya hospitali ambapo walimleta Monica. Basi Jennifer akatoka na kumfata tena. Monica akanieleza kila kitu.
Bahati nzuri anaendelea vizuri, ila nimemwomba haya mambo yasiyo makubwa sana, maana hii ni kesi ya jinai. Hata sijapenda ulivyofanya kabisa.
Naomba mnisamehe Jeni, naomba mnisamehe sana. Nilikuwa na hasira sana juu ya kutokukuona wewe. Sasa Monica alivyokuwa ananijibu ndio nikampiga ngumi. Hata sikutaka kufanya hivi. Tafadhali naomba nisamehe Jeni, tafadhali. Nilikuwa nina hasira na wewe.
Kwa maana hiyo mimi ungeniona tu ungefika na kunipiga.
Hapana, hapana, hapana mpenzi, siwezi kukupiga.
Sasa ni kitu gani kimekufanya hadi umpige Monica? Unajua sijaelewa kabisa hapa. Mimi nimekusamehe. Nitarudi na Monica mwenyewe pale nyumbani, ila wewe naomba uondoke muda huu, labda uje jioni nyumbani kumwona Monica.
Kweli umenisamehe Jeni?
Ndiyo, nimekusamehe. Wewe nenda tu, maana mimi nambembeleza Monica ili haya mambo yasiwe makubwa sana, maana umejitafutia kesi wewe. Utakuja baadaye kumwomba msamaha Monica, sawa?
Sawa, ila umenisamehe kweli mpenzi wangu Jeni?
Nimekusamehe ndiyo. Nisingekusamehe kwa hakika muda huu ungekuwa polisi unaongea mengine huko. Yaani Jafet alisimama tu kama kuna kitu kimekosekana, kisha Jennifer akamsogelea na kumkumbatia. Hapa moyo wa Jafet kidogo uliridhika na akaweza kuondoka zake na kurudi hostel. Jennifer alirudi na Monica nyumbani huku akiendelea kumsihi kuwa wasifanye yale mambo kuwa makubwa. Hivi kweli Jeni, kwa ambavyo nakujua wewe, ungefanya hivi, ungekubali? Ungeridhika? Najua inauma Monica, ila fanya kwa ajili yangu rafiki yangu kipenzi. Si unajua ambavyo nampenda Jafet? Hayo mapenzi yangu sio kunipeleka mimi hivi. Siamini hadi muda huu upo upande wa Jafet. Siamini kabisa Jeni, unanifanyia hivi mimi? Jafet amekiri na ameomba msamaha sana kwa hiko kitendo, hata hapa atakuja kuongea na wewe. Tafadhali naomba umuelewe Monica wangu jamani. Yule Jafet bado ni mwanaume mshamba sana. Naomba umsamee Monica. Sema unataka zawadi gani rafiki yangu kipenzi, nami nitatimiza kwako. Si unajua mimi ambavyo nakuamini wewe Moni wangu? Eh? Wewe ndio msiri wangu, wewe ndio ndugu yangu. Tusitupane Monica tafadhali. Naomba tu ili swala liishe Monica. Yaani Monica alikubali tu kwa shingo upande, maana yeye alikuwa ameumia sana roho yake kwa kupewa kipigo sababu ya Jennifer. Basi kwenye mida ya saa 1 jioni ndipo Jafet alipoamua kwenda tena kwa kina Jennifer ili amwombe msamaha Monica kama alivyoongea na Jennifer, ila kikubwa zaidi Jafet alihitaji kuongea na Jennifer mwenyewe. Basi Jafet alifika hapa na kumkuta Jennifer na Monica wakiwa tu ndani. Moja kwa moja Jennifer aliinuka na kumkumbatia Jafet, alafu akambusu na kumkaribisha. Kisha alipokaa tu alimwomba msamaha Monica.
Tafadhali Monica, shemeji yangu, naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe, ila tafadhali kuanzia leo sitaki uje uniulize chochote kuhusu Jennifer. Yaani sitaki uje uniulize chochote kile. Muulize yeye mwenyewe, hakujibu kila kitu. Sitaki kabisa kusema mengi. Jennifer na yeye akasema, sawa Monica, huyu Jafet amekuelewa kwa hilo. Kisha Jennifer akamwangalia Jafet na kumwambia, mpenzi wangu, kwa sasa naomba uwe unaniuliza mimi mwenyewe jambo lolote lile kuhusu mimi, niulize mwenyewe.
Sasa jana ulikuwa upatikani kwenye simu.
Najua simu yangu imezima. Hiyo hapo tangu jana. Hapa kusingekuwa na purukushani za kwenda hospitali, basi leo ningeipeleka kwa fundi. Ile itabidi tu niipeleke kwa fundi kesho. Mpenzi, ukiwa na jambo lolote lile, naomba hata kama sipo basi nisubirie nije nikujibu mwenyewe.
Sasa jana ulirudi saa ngapi?
Jana nimerudi hapa saa 5 usiku. Nimeshindwa kukutafuta maana simu haikuwa na chaji. Na leo asubuhi na mapema nilikuwa na vipindi nikashindwa kufanya chochote. Nikasema nikitoka kwenye vipindi nirudi hapa na nianze kukutafuta. Sasa huku nikiwa na mipango ya kupeleka simu yangu kwa fundi, yani nilikuwa na mipango mingi sana leo.
Kwa hiyo jana uliondoka na yule mjomba wako?
Kwanza samahani kwa jana. Mimi nisingeweza kukutambulisha kwa haraka vile kwa mjomba, na ndio maana ukaona ni ngumu. Jana nilienda nyumbani kwa mjomba, ndio maana kuna fomu nilitakiwa kusaini. Na shangazi, yani mke wa mjomba, alitaka kuniona mimi mwenyewe nikisaini, na ndio maana nikaenda hadi nyumbani kwa mjomba. Huyu shangazi yangu ni mtata sana, utakuja kumjua tu. Ndio maana hata huyu mjomba ananichunguza sana kwa shinikizo la mke wake. Mimi mwenyewe sipendi wanavyonichunguza kwa kiasi hiki.
Samahani kwa hilo mpenzi. Maelezo ya Jennifer yalimfanya kidogo Jafet aridhike. Ila leo Jennifer alimtaka Jafet kuondoka mapema ili Monica apate wasaa wa kupumzika, na hivyo ikabidi Jafet aondoke. Jafet alipoondoka tu simu ya Monica ilianza kuita. Basi Monica akamwambia Jennifer, "Wewe Jennifer, Mr. Salim anapiga." "Oh, nilijua tu kuwa atapiga." Halafu akachukua simu ya Monica na kuanza kuongea naye. Yaani hadi Monica alibaki tu akimwangalia rafiki yake, na baada ya kuongea akamwambia, "Sasa mimi natoka muda huu, inabidi nikaonane na Mr. Salim muda huu." "Saa hizi Jeni? Ni saa 3 hii ujue." "Ndiyo najua ni saa 3. Kichaa wako akirudi hapa itakuwaje?" "Hawezi kurudi. Mimi ndo nakwambia hawezi kurudi. Alafu na wewe huo unafunga mlango. Watu wao wanagonga, sio wanajiingilia tu kama chooni. Baadaye shoga yangu. Kwa hiyo utarudi leo au kesho? Itajulikana tu kama nitarudi leo au kesho." Alafu Jennifer akaondoka zake. Yani Monica alisikitika sana kwa ile jambo. Jafeti alikuwa ameenda hostel kwa muda huu, yani leo na jana hakuna kitu alichokifanya chuo kabisa. Ila muda huu angalau kidogo alikuwa na amani ya moyo, basi akaamua hata kuanza kujisomea. Wakati ameanza kujisomea tu simu yake ikaanza kuita. Alipoichukua na kuiangalia akakuta ni rafiki yake John anapiga. Basi Jafet akasema.
Ah, sijui anataka nini na yeye muda huu.
Jafet akaamua kupokea hii simu na kuongea nayo.
Sema wewe, unataka nini? Muda sio mrefu sana nimemwona Jennifer akipanda kwenye benzi na kuondoka. Jamaa yangu, unaibiwa kweupe kabisa.
Jafet alitulia kwanza na kumuuliza tena John.
Hivi wewe jamaa, mbona una mambo ya kike? Kwa hiyo siku hizi umeanza kumfuatilia Jeni, sio? Sio kwamba namfuatilia, ila kitu nimeona, kwa nini nisikwambie rafiki yangu wakati yule ni demu wako? Nimekwambia sababu najua kama ile ni mali yako ndugu yangu. Achana na mimi.
Kisha Jafet akakata hii simu, ila kila alipoendelea kusoma aliona kama vitu havisomeki vile. Alijitahidi sana, ila aliona wazi hakuna jambo linalopanda kichwani. Kwani kwa muda huu alitulia na kutafakari sana, ila alikosa jibu. Simu ya Jennifer haikuwa hewani kabisa na kumfanya azidi kutokuwa na furaha. Akajiuliza sana.
Ah, sasa nifanye nini? Niende nikahakikishe maneno ya huyu jamaa au kitu gani? Ina maana Jennifer kweli ametoka muda huu?
Aliendelea kutafakari sana, ila bado hakupata jibu, na hata swala la kusoma halikuingia katika akili yake kabisa. Monica alikuwa amelala muda huu na alikuwa amefunga mlango na funguo kama ambavyo alishauriwa na Jennifer. Ila kuna muda alisikia mtu akibisha hodi. Monica alishtuka na kuangalia muda, akaona ni saa 7 usiku. Moja kwa moja akajua ni rafiki yake Jennifer ndio atakuwa amerudi. Basi Monica akaenda kufungua mlango tena akiwa vile vile na usingizi wake. Monica alivyofungua tu mlango, aliyeingia ndani kwa muda huu alikuwa ni Jafet, na kufanya Monica arudi nyuma kidogo kwa uoga. Kisha Jafet akamuuliza Monica.
Jennifer yuko wapi?
Monica alishtuka, ila alikaa kimya, maana alishaambiwa huyu Jafet kuwa hahitaji tena maswali ya kuhusu Jennifer. Jafet akamwangalia na kumsogelea karibu.
Monica, mimi sina ugomvi na wewe, ila nataka tu kujua Jenny yuko wapi usiku huu.
Kabla Monica hajajibu, mlango ulifunguliwa tena na aliingia Jennifer akiwa pamoja na Mr. Salim. Mpenzi msikilizaji, usikose sehemu inayofuata. Je, nini kitaendelea?